Suratul Balad imeteremka Makka. Mwenyezi Mungu anaapa kwa mji mtakatifu wa Makka, mji wa kuzaliwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndipo alipokulia na akapapenda, na pia anaapa kwa mzazi na anachokizaa, kwani kwa hao ndiyo jinsi inahifadhika na maamrisho yanabakia, na ya kwamba mtu ameumbwa kwa mashaka na shida na taabu. Tena anabainisha kwamba mtu anadanganyika kwa kudhani kuwa uweza wake haushindiki, na kwamba yeye ana mali mengi anayoyatumia kuridhisha matamanio yake na pumbao lake. Kisha subhanahu akazitaja neema alizomneemesha mwanadamu na kumsahilishia njia za uongofu na za kupitia milimani ili awe katika watu wa peponi, watu wa mkono wa kulia, na aikimbie njia ya kumpelekea kuwa katika watu wa kushoto, ambako itawatumbukiza motoni na kufungiwa milango.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
La uqsimu bihadhal balad
Na hapa kwa mji huu,
wa anta hillun bihadhal balad
nawe unaukaa mji huu.
wa walidin wa ma walad.
Na hapa kwa mzazi na alichokizaa.
Laqad khalaqnal insana fi kabad.
Hakika tumemuumba mtu katika taabu.
Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad.
Ati anadhani hapana yeyote atayemuweza.
Yaqulu ahlaktu malan lubada.
Anasema, nimeteketeza chungu ya mali.
Ayahsabu an lam yarahu ahad.
Ati anadhani ya kuwa hapana yoyote anayemwona.
Alam naj'al lahu 'aynayn
Kwani hatukumpa macho mawili
wa lisanan wa shafatayn
na ulimi na midomo miwili,
wa hadaynahu an-najdayn.
na tukambainishia zote njia mbili,
Falaqtahama al-aqaba.
Lakini hakujitoma kwenye njia ya vikwazo vya milimani.
Wama adraka mal aqaba.
Na nini kitakujuvya ni nini njia ya vikwazo vya milimani?
Fakku raqaba.
Kumkomboa mtumwa,
Au it'amun fi yawmin dhi masghaba.
Au kumlisha siku ya njaa.
Yatiman dha maqraba.
Yatima aliyejamaa,
Au miskinan dha matraba.
au maskini aliyevumbini.
Thumma kana minal ladhina amanu watawasaw bis-sabri watawasaw bil marhama.
Tena awe miongoni mwa walioamini na wakahusiana kusubiri na wakahusiana kuhurumiana.
Ulaika ashabul maimana.
Hao ndio watu wa kheri wa kuliani.
Walladhina kafaru biayatina hum ashabul mash'ama.
Lakini waliozikataa ishara zetu, hao ndio watu wa shari wa kushotoni.
Alayhim narun muqsada.
Juu yao utakuwa moto uliofungiwa kila upande.